Kipekee kabisa ningependa kumshukuru sana kwa niaba ya wanahandeni wote Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ndani ya miaka mitatu ameweza kutuongoza kwa umahiri mkubwa, lakini pia ameweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa maisha ya wanahandeni kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu. Na hapa nitazungumzia kila sekta ni nini ambacho hakikuwepo, kwa sababu katika hali ya kawaida huwa tunaangalia zaidi nini kipo kuliko kuangalia nini hakikuwepo. Jambo la kwanza kwenye sekta ya afya, ndani ya miaka mitatu hii Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kukamilisha mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya ya Handeni, ambapo hospitali hii ya kisasa kabisa imejengwa na inafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Handeni pale Mkata. Miaka mitatu haikuwepo hospitali hii. Lakini pia vile vile vituo vya afya. Tuna vituo vya afya vinne ambavyo vimejengwa katika kipindi cha miaka mitatu. Vipo na vinafanya kazi. Lakini tuna zahanati zaidi ya 12 ambazo hazikuwepo. Leo hii zahanati hizo zipo na zinafanya kazi kuwahudumia wanahandeni. Hiyo ni kwa uchache sana kwenye sekta ya afya. Lakini kwenye sekta ya barabara, tumepokea barabara ndani ya wilaya ya Handeni, halmashauri ya wilaya ya mji, halmashauri ya mji, lakini pia vile vile halmashauri ya wilaya ya Handeni. Na sasa hivi tunatekeleza mradi mkubwa wa RISE ambao tumepata kilomita 53 awamu ya kwanza, na tunaenda kukamilisha kilomita ya 103 kwa awamu ya pili. Mradi huu unaenda kuwa ni mkombozi kwenye kata zaidi ya 6 ambapo unaenda kutekelezwa. Hii yote ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunarudi kwenye mifugo na kilimo kwa pamoja. Tumepata mabwawa 6 kwa ajili ya umwagiliaji katika kipindi hichi cha Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo yanajengwa katika halmashauri zote mbili. Lakini hapa Msomera tuna mradi mkubwa wa bwawa la maji ambalo litatumika pia kwa ajili ya wafugaji pale Mlunduzi, na lenyewe liko katika hatua za mwisho kukamilika. Bwawa hilo halikuwepo katika kipindi hichi tunachozungumza, lakini sasa hivi lipo na wafugaji wataweza kunywesha pale, lakini pia tutafanya shughuli za umwagiliaji. Lakini kwenye sekta ya maji, Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka hii mitatu, Handeni kama mnavyojua imekuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na maji yanayopatikana ya ardhini yana chumvi ambayo kwa kiasi kikubwa sio mazuri sana kwa matumizi ya binadamu. Lakini tumepata mradi mkubwa wa maji wa miji 28 zaidi ya bilioni 170 ambazo zinaenda kuleta maji katika wilaya yetu. Lakini pia vile vile tumepata mradi wa Segera Kabuku bilioni 25 ambao tunautekeleza tunavyozungumza sasa hivi. Tumepata mradi wa mabwawa makubwa, bwawa la Manga, bwawa la Kwenkambala, ambapo wakandarasi wako site wanaendelea na ujenzi wa mabwawa hayo.
Halmashauri ya wilaya Handeni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake Halmashauri ya wilaya Handeni imenufaika katika shughuli mbalimbali hasa katika miradi ya kimaendeleo. Na kwa fursa hii nitapenda kuzungumzia miradi ya maendeleo kwa maana ya miundombinu. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya kwenye halmashauri yetu ni kuhakikisha kwamba miundombinu ya huduma mbalimbali ikiwa pamoja na elimu na afya imekuwa ikisogezwa karibu na wananchi. Nazungumza hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu amewekeza zaidi ya bilioni 7 na milioni 400 kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Miundombinu hii inahusisha ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo, maabara pamoja na mabweni. Kwa kipindi hiki tumeweza kunufaika kwa kupata madarasa karibia 285, ambapo kati yake madarasa 128 ni madarasa ambayo yamejengwa kwa upande wa elimu msingi na madarasa 157 yamejengwa kwa upande wa elimu sekondari. Pamoja na miundombinu hiyo tumeweza kunufaika ujenzi wa mabweni. Tumekuwa tuna changamoto kubwa ya watoto kutembea umbali mrefu katika sehemu tofauti tofauti, ukizingatia jiografia ya halmashauri yetu imekuwa Ni jiografia ngumu kidogo kwa maana ya accessibility kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kuwepo kwa fedha hizi ambazo tumeletewa, tumeweza kupata mabweni takribani 5 ambapo tumejenga katika shule tatu tofauti na mabweni hayo yamekamilika na watoto wanasoma. Lakini pia kulingana na fedha hizi ambazo zimeletwa tumeweza kunufaika kupata shule mpya kwa upande wa sekondari na kwa upande wa msingi. Kwa upande wa sekondari tumefaidika kupata shule takribani 4 mpya ambazo zimejengwa katika kipindi hiki cha awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na shule hizo zilizojengwa, kuna shule 2 zimejengwa katika kijiji chetu cha mfano cha Msomera za sekondari, kwa maana ya shule ya sekondari Msomera, lakini pia shule ya sekondari Dr. Philip Isdor Mpango, ambazo zote hizi ziko katika kijiji cha Msomera na tayari tumeanza kupokea wanafunzi na wanaendelea kupata elimu. Katika upande wa afya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wake tumenufaika sehemu kubwa sana. Kwa kipindi hichi Mheshimiwa Rais katika miundombinu peke yake ameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 8 milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya afya. Pamoja na mambo mengi ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais kupitia hizi bilioni 8 tumeweza kwanza, tumejenga hospitali ya kisasa kabisa ya halmashauri, kwa maana hospitali ya wilaya, jambo ambalo lilikuwa halmashauri yetu tulikuwa hatuna hospitali hata moja. Pale zimepelekwa zaidi ya bilioni 5 na milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali ikiwepo jengo la OPD, majengo ya wodi, jengo la wagonjwa, jengo la wagonjwa wa dharura kwa maana EMD, lakini pia sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa jengo la wodi ya watoto. Fedha hizi zote bilioni 5 ambazo zimeletwa katika hospitali, ukiachilia kujenga hiyo miundombinu, lakini pia imeleta vifaa tiba. Kwa mara ya kwanza katika halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni tumeweza kupata mitambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kifaa cha kupimia mionzi kwa maana ya x-ray machine katika halmashauri yetu, kitu ambacho kilikuwa hakuna kabisa. Ukiachana na miundombinu hii ya afya kwa maana ya majengo, lakini Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza ameweza kutuletea ambulance 4 kwa wakati mmoja. Katika halmashauri yetu tulikuwa tuna ambulance moja tu, halmashauri yenye kata zaidi ya 21, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuwahudumia wagonjwa ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti. Lakini ujio wa Mheshimiwa Rais kwenye halmashauri yetu na hizi fedha alizotuletea, tumeweza kupata ambulance nyingine mpya 3 ambazo zinahudumia maeneo tofauti tofauti.
Miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu hii ya Mama Samia Suluhu ni miradi almost 10, miradi 10 jumla vijiji 10.